Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah ala kulli ni'ma. Wa sallallahu wasallam ala nabiyil umma habibina Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi salatan yukhrijuna biha min dhulumatil wahmi wa yukrimuna bi nuril fahmi wa yudihu lana ma ashkala hatta yafhama innahu ya'lamu wa la na'lam wa huwa 'allamul ghuyub. Mheshimiwa Sheikh Hamid bin Mas'ud wa Jongo, babu yangu, mjumbe wa Baraza la Ulama, naibu imamu msikiti wa Manyema, ambaye tuko nao wewe hapa ukimwakilisha Mheshimiwa roho yetu Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mubarak, Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania. Mungu akukawilishe na yule aliyekuwakilisha. Mshauri wa Mufti mjomba wangu Sheikh Salim Londa, Khalifatul Qadiria, na Mwenyezi Mungu akawilishe umri wako. Babangu Sheikh Talib bin Ahmad Abdallah, mjumbe wa Hay'a ya Ulama, umependeza na juzi umenipa ijaza ya mavazi yake. Mimi nilidhani navaliwa harusini tu, lakini juzi naambia huyo unavaa hivi. Kakangu Sheikh Abdallah wa Ulega, waziri wa ujenzi na barabara yetu, na Mwenyezi Mungu akuwafikishe katika kazi yako kubwa sana. Umekabidhiwa nchi hii yote kututandikia barabara, sio kazi ndogo, ni jukumu kubwa sana. Lakini Mwenyezi Mungu hampi mtu kilema akamkosesha mikogo. Mwenyezi Mungu atakujalia. Wageni wetu, kipenzi changu Sheikh Mbaraka Aweso, kakangu Sheikh Izzuddin, Sheikh Ibrahim Faisal, nakupenda mwana. Kakangu Sheikh Ashraf, nawe namuona Sheikh Athman bin Hamisi Kiwakala, Mubarak jina hilo, Sheikh Yusuf wa Kidato, lakini Sheikh wa wilaya hii Sheikh Zailani na mashehe wote mliokuwa hapa na madarweshi wenzangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh Ziwanda, jana tuliongea sana na nikampa mushkeli wangu kuhusiana na siku ya leo na time nitakayofika, na shukuru anakubali, akaniambia uje time hiyo na usikose, japokuwa limekushika hilo jambo. Nitatanguliza hilo kwa sababu nimekuja mwisho mwisho. Lakini jana tuliongea na Sheikh Ziwanda, na hivyo ndio ilivyo siku zote. Sheikh Abu Thabit anasema man kathura itabuhu qabla ashabihi, mwenye lawama nyingi rafiki zake huwa wachache. Hapo Ibn Saad akasema kinyume chake, man kathura asdiqauhu kathura ghurauhu, mwenye marafiki wengi lawama huwa nyingi. Hii anaelewa yeye vizuri. Sisi tumezungukwa na watu wengi, lakini moja katika kazi nilizopewa na wazee hawa kushughulika na kila maulidi ya mkoa huu, nihakikishe niwepo au aende mtu basi hata kutanguliza kofia hiyo pale. Leo tuna maulidi kule kwetu Magomeni, jicho kwa jicho, jicho kwa jicho, na nina miaka 5 sikuwa nikienda, lawama zikawa nyingi sana. Bahati mbaya shughuli ile sikuwa nakwenda kwa sababu ya hilo pale. Katika shughuli ile ya kina mama wawili ni miongoni mwa kina Kusomesha Qur'an.
Andika Maputo,
Na kwa vile leo ni siku ya wanawake, nitawapa wao.
andika Maputo.
Nimeeleweka vizuri?
Muulize
Leo ni siku ya wanawake, naenda kwa wale wakina mama.
huyo anakujua
Hao ni wakina mama ambao kwamba wana nafasi kubwa mkoani kwa kuwasomesha watoto Qur'an.
anaweza kuuliza
Miongoni mwa watoto waliosomeshwa na mama hao ni mimi.
ni ukipita nani pale
Mwenyezi Mungu nao awafanyie wepesi.
pale Sudani kwa mbele unapita njia ya nyuma kama unapita shamba
Baada ya kutanguliza udhuru huo, najua imeeleweka.
mbele unanyooka na ile njia unakuja
Manake Musa anasema usipojisemea sisemewi. Na alitupa kisa kimoja kwamba katika wakati wao Tanga waliwahi kutembelewa na shehe mmoja kwa Sheikh Ali kuja, kisha baadaye shehe akamwambia, mpeleke shehe huyu mgeni wetu sokoni mjini atembee tembee.
kushoto, utaulizia kwa jina langu, nakwambia hivi ile pale Sudani pale kama kuna hii njia kwenda njia ya shamba,
Sasa ile neno kwamba mpeleke shehe, ikawa yule shehe anakuambia mbona shehe tu anataji vitu vingine.
achana na mimi na kama kutokea ile shortcut ya
Anapotoka baada ya hatua chache, anaambia mtoto, mimi sio shehe tu, mimi gogo.
pale Sudani, ukienda kule mbele utaongeza kule
Miongoni mwa faida za kupata kwamba sometimes ujiambie watu mimi gogo.
utapita.
Salamu zetu za mkoa wasabikula kula.
Ngoja nikutumie message,
Leo ni siku ya wakina mama,
natuma message.
na kakaangu Sheikh Mziwanda akasema shughuli hii ije na ujumbe huo, na hakika tangu mihadhara ya mchana wamesema sana sana, wamesema sana, na hapa nyie mmesikia sana, na wakina mama wenyewe wamesikia sana. Uzuri shughuli hii zile kamera zote ziko live dunia nzima, na ZBC tu inakwenda viral nayo. Kwa hiyo huku watu wako hivi wanaona na wanasoma sana kutoka kwa vinywa vitukufu hivi, na atakuja mzee Jongo atakuja kukamilisha. Neno langu mimi katika ujumbe huu, wanawake, kila mlichokisikia hapa mkifanyie kazi, ndio ujumbe wangu. Tusije tukaongeza maneno tukaharibu yale, sababu bahati nzuri mimi sijasikia, naweza nikarudia yale yale nikiwa tukaongeza, lakini neno langu ni moja kwa umma huu. Mkutano kama huu kuupata hata wanasiasa haupati, akina mzee Ulega haupati, na kama wanaupata kwa gharama kubwa sana, watulivu na wamekaa kimya, wanasikiza. Kwanza nikupongeze mzee baba, pongeze sana. Ngoje ufe ndio nisemeseme utakuwa najitia pia. Lakini kuweza kuwakusanya watu hivi mji huu wa Dar es Salaam, wakakaa kimya, wakasoma kuanzia asubuhi mpaka saizi wanasoma tu. Wallahi na si rahisi. Hii kama inadumisha kitu, basi kikubwa ni mapenzi yao kwa waliowaita. Mwenyezi Mungu akukinge. Lakini mwaka juzi tulikuja hapa, ilikuwa panachemshwa, kuni zinakwisha, maji yachemshi. Ndio sana huu. Au usiseme useme ili ukategua. Mwaka juzi palikuwa panapikwa, watu wamejaa kama hivi, ili baada ya shughuli paliwe, kuni ziliisha, sufuria ikichemka.
Sasa kama kauli, acheni mambo hayo. Sisi tunampenda huyu, hatuna jinsi, tunampenda kwa sababu anatufanyia mazuri. Watu kama hao tunataka. Sasa niseme takriban wengi hivi, ndugu zangu, kwa nafasi yao ni wao. Mwanamke ni hivyo tulivyomsikia kutoka kwa mashehe, ndivyo alivyo. Usiende tena mkakengeuliwa haya mkabadilishwa kuhusiana na mwanamke akageuzwa. Kuna maigizo mengi sana tunayaona mitandaoni huko, magazetini, barabarani, katika maskani. Mwanamke nafasi yake tu, na ukitaka kujua wewe tazama baadhi ya aya Mungu anavyomweka mwanamke. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' llaha wa rasulahu faqad faza. Inna aradna al-amanata 'ala as-samawati wal ardi wal jibali fa abayna an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insanu innahu kana zaluman jahula. Liyu'adhiba Allahu al-munafiqina
Munafiqat, mushrikat.
wal-mushrikina wa yatuba Allahu 'ala al-mu'minina wal namna hii. Mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala ameweka hivyo katika malipo kutokana na kazi zao. Wewe usiwatofautishe. Msalie Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu anaangalia utendaji. Inawezekana wewe ukawa mwanamume, lakini katika utendaji ukawa mwanamke tu. Sisi tunaangalia nini unafanya. Kweli una ndevu, ukisema sauti yako nzito kama yangu, sometimes unakwenda gym na kifua, lakini sisi tunakutazama impact yako katika our society, katika jamii yetu. Inawezekana wewe ndio pengine chini ya vile wa mwanamke.
Mrembo.
Hayo ndio ujumbe wangu, sio ndio mkageuza kabisa. Kuna kawaida tunasikia sana. Sheikh wangu Sheikh Muhammad Ayub rahmatullah alayhi aliwahi kusema zamani watu wakija katika hadhara kama hivi wanasikia sana, baada ya kusikiliza wanakwenda kutumia sana. Sheikh Muhammad Ayub alisema, lakini maalasafi shadid, katika wakati tuliokuwa nao vice versa, ikhtalatul mawazin, watu wanakuja wanasikiliza sana ili wakapinge sana. Ndio tulivyo, ukapinge, yani uko hapa special kupinga tu. Na tangu limeingia jina la uchawa, jina limetuharibu hilo. Sasa chawa huyu, maana chawa kutoka namna mbili au tatu. Kuna chawa wa nywele na chawa wa mwili na chawa wa nguo. Si chawa gani? Hapana. Twendeni tukitoka hapa kwa wingi wetu na haya tunasikia kwa wingi, tukayafanyia kazi, tuwaonyeshe watu. Kuna neno maandamano, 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 Sheikh Jongo, maandamano, maandamano, nasemwa. Mimi nawaambieni, hakuna asiyekuwa Muislamu akafanya maandamano, hayupo nchi hii. Tumezaliwa na wengine sasa tunafikia miaka 60 huko, tutakuwa tuna sura za kitoto, ni wakubwa. Tumeona kila maandamano oya oya wenyewe sisi. Msije mkapigiwa mpira wa karatasi ndani na jiwe. Naeleweka lugha hiyo? Sijui kama huko Maputo yanajifanya. Kule Magomeni kuna sometimes unaruhusiwa mpira wa karatasi ili ukija ndani kumbe ndani kuna nini? Unavunjika mguu. Usiende. Please.
Sisi watu wa maandamano, sisi slogan yetu ni la ilaha. Hebu tazama, angalia kalima tauhid inaanza na nafi la, alafu ndio inakuja ithbati la ilaha illa Allah. Kila Muislamu kila anachokisikia anakikataa kwanza, kisha anakipima, anakiweka katika mizani, ukitoka mzani wa manufaa anakithibitisha. Usibadilishe ukaanza kupokea kisha ukatae baada ya kuumia. Wazimu huo. Unanielewa? Mko wengi hapa hivi, Sheikh akiona na watamani kule Mkuranga mtokee kama hivi. Hapana, hapana. Mimi mmekuja wengi kama mkuja kuleta mambo, nawaambia hivi hivi, twendeni tukaishi na watu kwa tabia zetu. Sisi Waislamu tuna tabia zetu, nazo nini? Kukubali wema tuliofanyiwa. Imamu Shafi rahmatullah taala alayhi anasema, al-huru, muungwana, mtu mwenye akili, man yurai widada lafdha, anachunga wema japo mdogo, wayantami ila man afadahu lafdha, na siku zote anajinasibisha na kujiweka chini ya yule ambaye kampa faida japo ya neno moja, sio maneno ya mia, neno moja tu. Mangapi tumefanyiwa? Mangapi? Na leo niwaambie, miongoni mwa tofauti ya mwanamke na mwanamume katika utendaji, wallahi nawaambieni, someni vitabu, mwanamke ana uwezo wa kufanya mengi chini ya dakika moja. Tizameni hata watu kama manyumbani, in short period anaweza wakati huo huo akatandika, wakati huo huo anafua, wakati huo huo anafagia, wakati huo huo anakupiga vijembe kwa uliomfanyia jana. Anatafuta nyumba moja nzuri, mwenyewe anaona anaburudika, kumbe anakupiga. Aliamka mtu mmoja juzi anaambiwa na mkewe, umelala doro, umelala doro. Sasa anajua kalala usingizi, kumbe jana lam yafahamu shaia. Unaelewa? Hatukusudii kuwachekesha. Mwanamke Mwenyezi Mungu amemsaidia ndani ya kipindi kifupi. Ahmad, nakupenda bwana. Sifia sifia. Tumeelewana? Na tazameni katika kipindi kifupi mengi yaliyofanywa, haijatokea. Kwa hiyo msiende na mkumbo. Tabia zetu sisi, Mtume ametukataza. Ujumbe wangu wa kimkoa iyakum walimna, msio watu wa kufuatafuata na kuigaiga. Wajumbe ndio taquluna in ahsana nnasu ahsana wa in dhalamu dhalamna, mnasema watu wakifanya vyema na sisi tufanya, wakiharibu na sisi tumo. Tunasema bal watinu ala anfusikum, jishikeni. Kujishika mrudi katika la ilaha illa Allah, mkatae kwanza, mlitie jambo katika kipimo, mlichakate sawa sawa, kisha mlifanye. Mmoja katika kwa kubwa na malizia, nimkaribishe mzee Jongo na maneno yake siku hizi, anasema alhuru, muungwana, man yudafiu an fikra, ni yule ambaye kwamba anazipigia debe na kuzipambania fikra hata kama zimesemwa na nani. Lakini mshamba na mtumwa yule siku zote anaangalia mtu fulani hata kama ana fikra mbovu. Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri. Tulipitishe hili jambo kwa namna ambayo kwamba Mwenyezi Mungu yeye atakadiria, lakini juhudi yetu inatakikana. Wa alaina ila albalaghu mubin. Sheikh Jongo, huu ni wakati wako, najua wewe sasa unasimama hapo kama mufti.